Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Ni adhuhuri ya siku ya pili ya Idi. Alhamdulillah, tushaweza kuitekeleza swala hiyo ya adhuhuri kwa wakati, kwa jamaa. Kitu ambacho twapenda tu kuwaambia viongozi wetu wa kidini na hata wa kiserikali ya kwamba wakati tunapofanya mikutano yetu ya kiaina yoyote, ikiwa percentage kubwa ya wale waliohudhuria pale ni Waislamu, basi tujaribuni kuchunga yani zile sheria za Kiislamu. Mojawapo ni wakati wa swala ukifika, mkutano uwe umemalizika. Kama vile tunavyopanga katika ratiba zetu mambo mbalimbali mazuri kulingamana na wale wenye kuhudhuria, kwa namna ambayo kwamba itawafurahisha wale wenye kuhudhuria. Lakini pia tusisahau ya kuwa katika mkutano kama ule kuna kipindi cha swala kitaingia, basi watu waweze kufunga ule mkutano na waweze kuwahi kwenda kuiswali salatul jamaa. Itakuwa si sawa mwadhini aadhini huko, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, ndoni muswali, ndoni muswali. Nakumbukeni muito huo ni muito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atuita kuja msikitini sisi. Hayya ala falah, hayya ala falah, ndoni munali saada, ndoni mufaulu. Thumma baada dhalika, katika kipindi hiko hiko sisi tuwe twajitayarisha kusikiliza maneno au khutba muhimu kuliko muito huu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao muito huu ndio muito muhimu zaidi kuliko muito wowote, kuliko mazungumzo yoyote. Kwa hivyo ni nasaha tu nimependa kuitoa, ni dukuduku hili ambalo niko nalo kwa miaka mingi, ingawa nilikuwa nikilitoa katika hutuba za Ijumaa, lakini alhamdulillah leo nimeona kuwa nina chombo hiki, afadhali dukuduku kama hili niweze kulitoa kupitia chombo kama hiki ili iwafikie wengi na wale wahusika haswa wa mikutano kama hii, wenye kuandaa mikutano, basi wawe ni wenye kuipata message kama hii kwa unyonge na unyenyekevu. Nazungumza haya na si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu yangu mimi mwenyewe nasikia uchungu, nasikia dhiki, na siku zote nitaka kulizungumza hili. Hulizungumza lakini ni barazani, ni kwenye hutuba ya Ijumaa moja kwa mwaka mara moja. Kwa hivyo tuweni na tahadhari sana. Kisha pia katika hiyo hiyo mikutano, ikiwa labda tumetaka kumtanguliza Mwenyezi Mungu au kutanguliza maneno ya Mwenyezi Mungu, labda kuifungua ile hafla na Qur'ani, basi tuhakikishe watu wote wamenyamaza. Itakuwa si sawa Qur'ani yasomwa watu wengine wazungumza, au Qur'ani yasomwa wengine wapiga vigelegele, hata sikuzungumza tena, vigelegele tena kumpigia mtu fulani na mtu fulani. Hilo litakuwa ni jambo ambalo kwamba wallahi halifurahishi. Na yaleti leo kama mambo haya tutayafanya sisi watu wazima, tumeamua kwa sisi ni watu waovu sawa, lakini la, kwenye mikutano kama hii kuna na vijana. Wale vijana wanasoma nini kutoka kwetu? Imefika wakati wa adhan, sisi ndio twajitayarisha kusikiliza maneno ya binadamu. Hakuna mtu ambaye kwamba ameamka kwenda kuswali, na ikiwa wameamka kwenda kuswali ni wachache katika wengi. Watu 1000 ainuke mtu mmoja au wawili au watano. Wale vijana hawa watoto wetu hawa ambao tunasema wapiga watu vipanga, wafanya hivi ni waovu, watuone sisi twaipiga vita salatul jamaa. Kesho tukiwaona wao wako nje ya misikiti na sisi wazee tuko ndani ya misikiti twaswali salatul jamaa, tuna haki kuwalaumu tena ikiwa matendo yetu wenyewe yakataa salatul jamaa? Au Qur'ani yasomwa watu wapiga vigelegele bila kujali, wanawake kwa wanaume, na hapo kuna watoto wanasoma nini? Wale watoto wanaona tu kwa hii Qur'ani si kitu muhimu katika maisha ya binadamu. Na hata hiyo swala ambayo kwamba twaitwa msikitini, hayya ala salat, hayya ala salah, haina mpango wote ikiwa wazee wenyewe, mababa zetu, mamama zetu wamekaa hata habari. Na kusema kweli, haya niliyozungumza si kwa eti nimesikia, ni mambo ambayo kwamba nimeyaona, na ndio uzuri wa mtu akijua kuna mahali hutendeka jambo ovu, aende pale mahali paovu, aende kisha aweze kukemea kwa namna ambayo kwamba ataweza. Mimi sikuweza kukemea pale kwenda kushika maiki wala kukemea mkutano wote, sijakuwa na ujasiri huo na uwezo huo, lakini nimekwenda nikahakikisha lile jambo limefanyika, ni jambo ovu.
Nikachukua fursa nikatumia chombo kama hiki, na imani wale wahusika itawafikia sauti kama hii, tayari na imani kwa message itakuwa imefika, kuliko leo kama sikwenda au siendi katika sehemu kama hizo, ni habari ya kuja kuambiwa kisha nianze kushambulia, itakuwa sijafanya lolote. Kwa hivyo nasema tena, mikutano siku hizi ni mingi, seminars siku hizi ni nyingi. Kitu kikubwa ni kuwa katika ile program tukiipanga, tuhakikishe pia kuna wakati ambao kwamba yafaa tuweke wakati huu ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nao ni ule wakati wa kwenda kuswali. Na katikati ya mkutano pia, ikiwa tumepanga kumuweka Mwenyezi Mungu kwa kutumia maneno yake kuisoma Qur'ani, basi tuelewe ya kwamba wale watu walioko pale ikisomwa ile Qur'ani wawe kimya. Jazakumullahu khair. Na ikiwa haya nitakuwa nimezungumza yamemuudhi mtu, basi mutanisamehe, isipokuwa wama alaina illa albalagh. Aliyenituma nayazungumzia haya ni Allah, ni Allah. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fa bilisanihi fa in lam yastati fa biqalbi wa huwa adhafu aliman. Hadithi ya Mtume hiyo. Hivi sasa nimekaa hapa nikaona munkar unafanyika kule upande wa pili, na uwezo wa kufika ule upande wa pili kule, na uwezo wa kufika, yafaa nifike nikauziwie kwa mkono, siwezi niende nikazungumze nikawaambia wale sivyo mnavyofanya, siwezi kuzungumza, nichukie. Wa huwa adhafu al-iman au wadhalika adhafu al-iman. Mutanisamehe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.